Sasa nataka turudi tuulizane, je, hizi tabia tunazoenda nazo ndio tabia za sawa? Tabia ya kwanza, je, matusi ni tabia ya kweli jamani? Hamnijibu, mmekasirika. Tabia ya matusi, je, hii tabia ni nzuri? Tabia ya watu wazima kuvuliwa nguo zao, je, tabia hii ni nzuri? Sasa kama tabia hii ya matusi peke yake sio nzuri, halafu turudi upande wa pili. Je, kuacha kuswali, je, ni tabia nzuri? Kuwa mshirikina ni tabia nzuri? Waona uovu, uzinifu, wasema haina neno tena, unawaambia kabisa, sikiliza hapo ulipokaa hapo sio pazuri, hebu sogea hapo pembeni kidogo, yani maana yake akafanya vizuri hapo, sogea hapo pembeni kidogo. Je, tabia hizi ni nzuri? Haya huwezi ukayajua ubaya wake. Sikiliza, ni hivi, siku utakapomuona mkeo ndo anaziniwa na yule mtu ndo yani mpaka kwa mke wangu umevuka mipaka wewe, sio? Ndio unahisi uchungu kwa sababu ni mkeo. Je, kwani yule si mke wa mwenzio? Yule si mtoto wa mwenzio? Waona kawaida, kwa sababu haya malezi ya aina hii, kama hatujarudi kwenye njia iliyokuwa sawa, tujue kwamba ni hasara kubwa, tunaenda kupata hasara siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa imani, nazungumza haya nikiwa na maana kubwa. Kuna sehemu mimi ninazosikia, kwa kuwa tumekubaliana kwamba matusi haitakiwi, basi ifikie hatua kwamba tuheshimiane. Waislamu tupo? Waislamu mpo? Ifikie hatua tuheshimiane. Mtu mzima apewe heshima yake utu uzima. Hata kama akafanya makosa mtu mzima, huwezi ukamtukana, bali muelekeze kwa akili yake alikuwa nayo utu uzima. Maana Allah kashasema, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq. Yawezekana umri unaopewa ukawa ni mrefu, Allah akampunguzia baadhi ya vitu labda. Hasa wewe ndio unamtukana, ndio umemsaidia. Matusi hayasaidii, bali matusi yanasababisha wewe uwe mbali zaidi na ile kheri. Mfano wa kawaida, sisi tulioko hapa tunasikiliza muhadhara. Nianze niseme, wale waumini msikiti ule, wale wote hamna chochote, mazuzu watupu wale. Wana akili gani wale? Akili zao na kuku sawa tu. Mwanaelewa vizuri hapo? Halafu naambia jamani, hebu njooni leo kutakuwa na muhadhara. Sikilizeni haya ninayozungumza, mtanisikia? Mtanisikiza kwa makini jamani? Kila mmoja anachukua viatu anasema, sasa kama tumetukana tunasikiliza kitu gani? Kama ni matusi tunafaidika na nini? Kumbe matusi yanauma. Sasa kama yanauma, ujue hata mwenzio akitukanwa anaumia. Kama kwa mzazi wako akitukanwa matusi yanauma, basi na kwa mzazi wa mwenzio pia matusi yale yale yanauma. Tuwe na adabu ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa dhamana ya vitu viwili. Kazungumzia hivyo vitu viwili, viungo hivyo viwili, mtu mwenye kudhibiti vizuri basi amedhaminiwa janna. Alizungumzia mdomo na nini na sehemu za siri. Mdomo huu ni mchafu kwa baadhi ya watu, na kuna wakati mimi unasema kutokana na madhara ya mdomo itakuwa mdomo ndio tuustiri, lakini la ajabu tumeenda kustiri ambayo haisemi, sehemu ambayo haisemi. Tunatia mpaka makufuli, unafanyaje, unafunga funga, unafunga kabisa na kufuli juu, lakini mdomo unaotoa balaa unauacha, na huo huo ndio unasababisha haya mpaka makufuli unaweza kufungua. Singefunga mdomo kwanza. Sasa sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kashasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, shika nukta hii. Yule ambaye anamwamini Allah, anaamini kwa Allah na anaamini siku ya mwisho, basi amepewa taratibu, falyaqul khairan au liyasmut, aseme kheri au anyamanze. Kwa hiyo hii nukta itakuishike kwamba wewe umeambiwa katika tabia njema inatakiwa useme kheri, hauna kheri ufanye nini? Mbona mseme ufanye nini? Au ndio mwananyamazia mimi? Kheri ukiwa nayo umeiona iseme. Ukiona hauna kheri kaa kimya, utasalimika na mambo mengi. Kwanza utasalimika na kusengenya, utasalimika na kutukana, Utasalimika siku na nini? Madhambi ya mdomo yote utakuwa umejizuia nayo. Wewe unabaki unalia na Allah tabarakahu wa taala. Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru sisi na familia zetu. Lakini yote haya ni kutokana na tabia mbaya ambazo tunaenda nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuhusia sana katika swala zima la malezi, ili tuweze kupata kizazi kilichokuwa ni kizazi bora, kizazi ambacho sio cha matusi, kizazi ambacho si kile tunachokisema cha digitali. Sasa kila mmoja tuahidiane leo akubali kumchukua mwanaye. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Uko tayari sasa mwanao urudishe katika familia umsimamie? Usiachie dunia. Uko tayari? Mama kasirika. Uko tayari kumchukua mwanao umsimamie? Useme huyu mwanangu huyu tayari nimemchukua sasa, yale ya digitali yale tayari sio mtoto wa digitali, mwanangu huyu sasa nimemzaa mwenyewe. Tuko tayari kwa hilo? Sasa kama tuko tayari, ninaamini kwamba kesho tutakuwa na kizazi kitakachokuwa kizuri kama tutasimama ipasavyo. Ndio maana Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa alaykum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Kullukum ra'i' wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Wote ni wachunga na mtaenda kuulizwa. Kwa hiyo kila mmoja sasa asimame, amchukue mwanae akamsimamie barabara. Acha mtoto huyu kwake yeye faida na sadaqatun jariya. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kishasema, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathi, mwanadamu akifa matendo yake yote yamekatika isipokuwa mmoja kati ya hayo matatu. Miongoni mwa hayo waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema ambaye anamuombea. Sasa hawa watoto tulioacha kwamba hawa watoto wamezaliwa na dunia, hawa na baba hawa na mama, ndio unaona kwamba watoto wote wa ufukweni wa bahari, samahani sio hapa Pangani, ufukweni wa bahari, ina maana kwamba watoto wengi wamezaliwa huko, hawana baba hawana mama. Yani ukiangalia mwingine anamwambia wewe mama yako yuko wapi? Mimi simjui. Baba yako yuko wapi? Mimi simjui. Hivi kweli kuna mtu asiyekuwa na baba? Sababu nini? Ina maana tuliacha watoto hawa wakachukuliwa na dunia, tukasahau kwamba sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tutaenda kuulizwa siku ya Kiyama. Sasa kama umesahau maneno ya Allah, rudi yakumbuke. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtaulizwa siku ya Kiyama kunako hizo neema. Kwa hiyo ndugu zangu, dunia hii ili itengamane, tuwe na heshima, tuheshimiane. Tukiheshimiana dunia itakuwa iko sawa. Heshima ianze kwa Allah, ije kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ije kwa maswahaba na pia ije kwa wazazi wetu, pia tuweze kuwaheshimu. Mzazi huwezi kumheshimu na wakati wewe humheshimu Allah, hakuna heshima hiyo. Heshima ya kwanza ni kumheshimu nani? Allah, kumheshimu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume anasema mimi hakuna ambaye anayependeza katika hii dunia kunishinda mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakati Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliposema kwamba Mtume nakupenda sana unajua, lakini nafsi yangu naipenda zaidi. Akamwambia wewe Umar, wewe nafsi yako, mali zako, watu wako na jamii yote kwa ujumla hawapendezi kwa yeyote isipokuwa mimi, mpaka niwe nimeingia vizuri kwenye nafsi ya mtu huyu. Umar alisema nini? Basi Mtume, mimi nimerejea. Wenzetu wanajua haki, lakini wewe ukikatazwa wamenyana tu. Sasa inakuwaje mimi unikataze lakini bado tu mimi subiri tu, lakini hapa umeanzia, mimi ngoja nimalizie, nikupanda kwanza, alafu baadaye tutakuja kuelewana mwisho. Allah anasemaje? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Turudi kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani ndio kila kitu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwongozo. Tusitumie akili zetu ujue kwamba ni hasara. Kutumia akili yako ni hasara. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza kwamba hakika wale ambao watakaoingia peponi wengi ni wale wenye tabia njema, wenye tabia njema. Kwa hiyo watoto wana adabu kwa wenyewe, kwa wazazi wao, Wanafunzi kwa walimu wao, kila mtu asimame kwenye nafasi yake ili aweze kuichukua ile haki, aweze kuisimamia. Hata kama mtu umemchukia, kumtukana sio suluhisho, bali mwelekeze, unajiepusha na yale madhara yake. Ndio sheria ilivyo. La ta'atu al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Hakuna kumwasi Allah katika swala zima la kumtii kiumbe, la. Unamtii sana kiumbe kuliko kumtii Allah. Unamtii kiumbe sana Allah na wasi wala hapana. Usimtii kiumbe. Jiepushe na yale aliyokuwa naye, lakini sio suluhisho. Mtume hajasema hivi kwamba mtu fulani maadamu kafanya madhambi, njia sahihi ya kumrekebisha ni matusi. Jamani, hadithi hiyo ipo? Nauliza wasomi sasa. Hivi kuna hadithi ambayo mmeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema katika njia sahihi ya kurekebisha matatizo ni matusi? Ipo? Wazee wa zamani mpo? Hadithi hiyo ipo? Kwamba ili wewe uweze kurekebisha matatizo tukana kwanza ndio urekebishe? La. Mtume kasema ahsanukum ish khuluqa. Tabia tu, au kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia ndiyo ambayo inayoangaliwa, na tabia ni kuziwia hapa, zungumza kheri, shari unafanyaje, unaachana naye. Ndugu zangu, sipendi sana kurefusha. Kumbuka kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetueleza kwamba sisi tutaulizwa watoto wetu kuanzia miaka 7, tumeambiwa tufanye nini, miaka 10 tufanye nini, ili waweze kuliendea hilo ambalo kusudiwa kwamba ni kizazi cha kesho. Na pia kwa kumalizia, nakumbusha aya ile iliyosema thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Aya hii kama hujawahi kuisoma haipitie tena. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Neema ni nyingi. Mdomo wako utaenda kuulizwa nao, watoto utaenda kuulizwa, mkeo utaenda kuulizwa, baba yako utaenda kuulizwa, mama yako utaenda kuulizwa, na jamii yote utaenda kuulizwa. Wewe ulikuwa unashutumu huyu, unatuhumu huyu, unafanya hivi, unafanya hivi. Maana muflis anakuja hivyo. Kwa wewe kumtukana fulani ukafanya hivi, matendo yako sasa yanachukuliwa napewa mwenyewe, ulimtukana, analipwa, analipwa, analipwa. Yakiisha madhambi yao unabebeshwa wewe. Baada ya kubebeshwa wewe waenda wapi? Majibu nayo mwenyewe. Unaenda wapi? Peponi eh? Waislamu, ukibebeshwa madhambi ya watu unaenda peponi? Unaenda motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na moto huu. Ndugu zangu, tamani tufikie hapa, tujue kwamba tuna jukumu la malezi. Tuna jukumu la malezi ambalo ni jukumu la kila mtu, inatakiwa aweze kulisimamia, na ninaamini kwamba wazazi wameamua kuchukua watoto wao sasa. Fundeni watoto wenu wawe na tabia njema kwa ajili ya kizazi cha kesho. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi.